Group la damu na ujauzito. Hili ni somo ambalo ni la muhimu sana kwa mama wajawazito, kwa sababu lisipochukuliwa kwa msingi, linapomtokea mtu huwa kiukweli linakuwa lina changamoto. Nianze kwa kusema kwamba tuna magrupu at least manne ya damu ambayo kuna grupu A, grupu B, grupu AB na grupu O. Lakini katika haya magrupu vile vile kuna chembe ambayo inaitwa rhesus. Nisamee, haijulikani kwa Kiswahili, rhesus factor. Hiyo rhesus factor huwa kila mtu mwenye grupu lake ana either rhesus factor negative or rhesus factor positive. Kwa hiyo kama mimi na blood group B na rhesus either negative au positive, mwenye group O na yeye ana rhesus, ana group O rhesus positive au negative. Sasa changamoto ya ujauzito inatokea wapi? Ni pale ambapo unakuta mama mwenye grupu lake lolote lile kati ya A, B, AB au O, lakini ana rhesus negative, lakini baba ana rhesus positive. Inapotokea hivyo, changamoto huwa inaanza kuibuka. Na ukizingatia kwamba sisi Waafrika mara nyingi huwa hatupimi sana hivi vitu kabla ya mahusiano, wenzetu kidogo wazungu huwa wanatilia mkazo. Lakini vile vile nafikiri si sababu ya kutosha ya kufanya watu wasiwe pamoja. Changamoto inaanzia wapi? Changamoto inakuja pale ambapo inapotokea kwamba kiumbe kinaumbika sasa, baba ni O, labda ni O positive, mama ni O au A au B negative. Changamoto inaumbika kwa sababu kiumbe kinavyoumbika mwilini mwa mama, kwa sababu baba ni positive, yeye mama ni negative, ule mwili unatengeneza mashambulizi kwenye kile kiumbe, kwa sababu kinahisi ile positive kutoka kwa baba ni adui. Kwa hiyo ikiwa hivyo sasa, mara nyingi unakuta kwamba kile kiumbe huwa kinashambuliwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu mara nyingi ile mimba ya kwanza inapotungwa, hata kama wako hivyo, mara nyingi watoto huwa wanaenda vizuri mpaka kujifungua, kwa sababu unakuta mwili wa mama kwa sababu unahitaji muda kutengeneza hayo mashambulizi, unakuta mtoto kashazaliwa. Lakini changamoto kubwa inajitokeza pale ambapo mimba ya pili na ya tatu na ya nne itakapotokea. Mara nyingi mwili wa mama unakuwa umeshajipanga, zile seli za ulinzi za mama zinatengeneza kabisa mashambulizi kwa ajili ya kile kiumbe. Kwa hiyo mimba zitakazofuatia inaweza ikawa changamoto sana. Lakini pamoja nayo tunamshukuru Mungu kwamba huwa kuna matibabu ambayo kama mama atawahi kujifahamu grupu lake la damu kwamba ana negative na baba ana positive, ukitumia ile dawa inazuia mwili wa mama kutengeneza mashambulizi kwa ajili ya kile kiumbe. Kwa hiyo pamoja nayo yote, hata kama mnajifahamu nyinyi ni wachumba au positive negative, mkichukua tahadhari wala hakuna shida yoyote. Changamoto inakuja pale ambapo unakuta mama hajajijua na baba hajajua yeye grupu lake la damu lina hiyo rhesus negative au positive. Mtakuwa mashahidi sana wa mama, kwa sababu mmekuwa mkienda kliniki mnasisitizwa kupima magrupu ya damu. Huo ni mojawapo ya umuhimu wake. Pamoja umuhimu mwingine, kwa sababu hali ya ujauzito wakati mwingine inakuwa na emergency zake, ni kwamba tukishajua grupu lako la damu inakuwa rahisi, basi hata ukipata emergency ya kuongezewa damu inakuwa ina urahisi wake kidogo. Lakini vile vile umuhimu mwingine wa kufahamu grupu la damu ni hiyo kwamba tukijua ni hivyo, basi tutachukua tahadhari, tutajipanga, tutakusaidia, tutapata dawa kwa ili changamoto za mbele za mimba zinazofuata zisikupate. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana la kugundua na la kufuatilia.
Kwa hiyo kwa hizi grupu za damu na ujauzito, usipofuatilia hivyo basi ni rahisi sana kwa mimba zinazofuata kuleta changamoto. Bahati mbaya kuna watu ambao wanapataga hii hali mapema kwenye mimba ya kwanza tu. Inawezekana mama akawa mjamzito bila kujua grupu lake, akawa hata hajaanza kliniki au kaenda kliniki hajapima grupu lake, na ikatokea kwamba akapata abortion, yani mtoto ametoka mapema na hajatumia ile dawa. Inapotokea bahati mbaya kumetokea mchanganyiko wa damu hapo, ni kile kiumbe na mama, basi utakuta moja kwa moja mwili wa mama, zile seli za mwili wa mama zitatengeneza mashambulizi kwa ajili ya kila mimba itakayofuata. Kwa hiyo ni vyema sana kujua grupu lako la damu mapema hata kama hujawa mjamzito, ili kujiepusha na changamoto ambazo sio za msingi sana katika hali kama hiyo. Pamoja ni hali inayojitokeza si kwa watu wengi sana, lakini zipo na tumeziona, na nimetibu wamama kama hao wengi tu wakiwa na hali hiyo, na tumekuwa tukiwatafutia dawa, wanatumia dawa, basi wanaendelea kupata watoto wao kama kawaida. Ni hali ambayo si ya kutisha. Cha msingi tu tuwe tumegundua mapema na tuwe tumelifuatilia jambo mapema ili kujiepusha na changamoto zisizo za msingi za kutopata watoto baadaye, kwa sababu mwili wa mama ukisha react na kutengeneza hayo mashambulizi kwenye seli za ulinzi za mama, basi changamoto kidogo kwa mimba zinazofuata zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo wamama, wadada, wababa wenzangu, tuwe makini na grupu zetu za damu ili tusaidie kudumisha ustawi wa jamii yetu. Kinga ni bora kuliko